Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Shalom watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Jennifer Leonard, ni host wa Motomoto TV. Tuko katika huduma ya Pentecost Motomoto Church. Huduma hii ipo chini ya Askofu Eliasafi Mathayo. Nami katika siku ya leo nimepata kuwa na mgeni mahali hapa, mtumishi wa Mungu ataenda kujitambulisha kwa majina yake. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Pendo Daniel, ni muumini wa Motomoto,
Katika kanisa la Pentecost Motomoto Church unatumika kama nani?
kama mwenyekiti wa wanawake mahali hapa.
Kama mwenyekiti wa wanawake, tumeona katika wiki hii imekuwa ni wiki ya wanawake. Tumeona mkitenda mambo makubwa na ya ajabu kupitia nyie. Hata leo mmeweza kuwashika mkono baadhi ya watumishi wa Mungu. Tunahitaji kujua jambo hili katika kujiandaa, mlitumia njia gani?
Kwanza tulivyojiandaa kuwashika mkono wazee wa kanisa, tulimtanguliza Mungu, sababu kila jambo ni Mungu kwanza, afu mambo mengine yanafuata. Kwa hivyo tulivyojipanga kuwategemeza, tulisema mwaka huu tunatamani tufanye jambo la tofauti tofauti na miaka mingine. Tukaona tuwashike mkono wazee wa kanisa na kuwatia moyo, hasa wale wachungaji wasaidizi wanaotumika chini ya baba yetu askofu. Tuwatie moyo kwamba hawako peke yao, sisi wanawake na kanisa tuko nyuma yao. Asante sana.
Umesema mlimuomba Mungu. Katika kumuomba Mungu katika huduma yako katika hii wiki, yaani wanawake, wakati unawaongoza wanawake, ulipowaambia jambo hili, wao kama wao walilipokeaje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nilipolifikisha kwao walimsifu Mungu, kitu ambacho mimi peke yangu nilishangaa sana. Kwa sababu ukiona jambo ambalo umelifikisha mbele za watu, watu wakasema uko sawa kabisa, hujakosea, unatakiwa umshukuru Mungu. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake kwa sababu nilivyotanguliza hili mbele yao, wao wenyewe walimshukuru Mungu. Asante sana.
Kwa kibali ambacho Mungu amekupa kutumika wewe kama mwenyekiti, ni changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo kuongoza wanawake?
Changamoto za uongozi zipo, na sio za uongozi tu, za kibinadamu pia zipo, lakini katika uongozi namshukuru Mungu kwa sababu changamoto zipo, ila Mungu ananivusha.
Huwa unafanya nini kama kiongozi kuhakikisha wanawake wanasimama kama nguzo na katika mafundisho, kwa sababu Biblia inatuambia katika Yeremia 9:20 nasema wanawake wawafundishe mabinti kuomboleza. Huwa unafanya nini kuhakikisha unawafundisha mabinti zako ambao bado hawajawa wamama au kuwa wanawake walio wenye ndoa? Huwa unawafundisha nini au huwa unatumia njia gani kuhakikisha unawafundisha neno la Mungu na kuomboleza pia?
Kwanza niseme mimi peke yangu siwezi kuwafundisha mabinti, ni Mungu peke yake ndo anawafundisha mabinti. Kwa hivyo mimi ninachokifanya katika ibada yangu ya Jumanne ninayoongoza wanawake, tunakuwaga na mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwanamke kuhudhuria kwenye mafundisho hayo, na kwenye mafundisho haya wanawake tunakuwaga na mama zetu askofu, pia tunapata mafundisho mbalimbali ya kuwajenga wamama na kuwainua wamama pale ambapo wanapoona kwamba wamechoka, na mabinti kuwafundisha mabinti pale ambapo wanabinti wanaenda njia ambayo sio sahihi. Asante sana.
Tumeona katika wakati wa sasa wanawake wamekuwa na wimbi kubwa sana kukimbilia katika miujiza, mafuta na manabii mbalimbali. Wanakimbilia katika mafuta, wameacha kuomba. Unawaambia nini wanawake kama hao?
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu katika uongozi huu nilionao sijamuona mwanamke ndani ya Motomoto anayeiamini miujiza au anayeamini mafuta. Namshukuru Mungu sana, na neno langu kwa mwanamke anayetazama kipindi hiki, ninamshauri amwamini Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Huwezi kuiamini mafuta ikakutoa sehemu ulipo ikakupeleka sehemu nyingine. Mwamini Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Asante sana.
Wewe kama mwanamke, tunajua mwaka huu tuna uchaguzi. Neno moja kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu.
Kwa ajili ya uchaguzi sina neno lolote, ila ninachomsihi Mungu tu Atupe kiongozi aliyetoka kwake peke yake. Asante sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina, asante sana.
Amen.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.